Asante wale wadau wetu ambao mnatufuatilia kwenye TV yetu ya Nitetee TV Online. Leo ni siku nzuri, unaambiwa mkopaji maarufu unapokuwa unarejesha inavyotakiwa, unakumbukwa kama hivi. So unakopa alafu unasepa jamani. Mi nakopa alafu marejesho nafanya. Hata nikikwama naandika kabarua na kanasikilizwa kwa sababu nyuma unakuwa mwaminifu, kwa hiyo unapokwama lazima unasikilizwa. Na sio benki nyingine, ni I&M, benki ambayo inasaidia watu wadogo wachanga kama mimi. Yaani una hela zako kidogo, ukija hapa unahudumiwa vizuri sana na biashara yako inakuwa. Unaambiwa hivi, hata ubuyu ulianza kama mchicha, na unapokuwa na kidogo usiogope kukopa. Ukikopa ndipo unapoendelea. Kwa hiyo ukija kwenye benki hii wanakuhudumia vizuri na unapata mkopo kulingana na biashara yako, lakini kikubwa zaidi wanakufuatilia kujua biashara yako inaenda vipi, kuna mahali unaanguka. Sio mtu anakupa mkopo, akishakupa mgongo hivi anakuacha yeye, anafuatilia tu marejesho yake, umeshindwa, ploti kako au nyumba yako inauzwa kwa sababu alikuwa hakufuatilii, hakushauri. Lakini nawashukuru sana I&M, wananifuatilia, nimeweza kufanya nao biashara muda mrefu na leo nimekumbukwa. Natamani uone kwenye hii mfuko kuna nini, lakini kilichoko humo ni siri yangu. Sasa tukamsikilize manager wa benki hii anatuambia nini. Yawezekana napaka tu mafuta kwa sababu nimepewa hii mizawadi, lakini mimi ndo ninayeelewa. Tuendelee. Okay, niko ofisini kwa manager wa I&M. Ni benki kama nilivyowaambia, benki ambayo nimekuwa nikifanya nao kazi na wamekuwa wakinikopesha kwa sababu mimi ni mwaminifu. Na kingine pia, tunapofanya biashara kuna wakati pia tunakwama, yaani una mambo hayaendi, naweza nikasema. Kwa hiyo kama una benki yako moja ambayo wamekuamini, wanakufuatilia, lazima kuna sehemu wanakusaidia. Lakini kama unatangatanga mara benki hii, mara umeenda huku, mara umerudi huku, ni ngumu sana kupata msaada pale ambapo unakwama. Niko na manager hapa, ninashukuru sana, nimepata zawadi za Christmas. Ndani ya huu mfuko kuna vitu vizuri vikiwemo kuna diary, kuna kalamu, kuna hivyo vyote. Na kaka, heri ya sikukuu.
Salama tu, habari yako Flora?
Salama, hongera na kazi.
Ah, asante, karibu na wewe, hongera na biashara.
Tunaelekea kwenye mwaka mpya, sio?
Ndio,
Benki yetu mmejiandaje?
benki yetu tumejiandaa, tuna vitu vingi sana, yaani mwanzo wa mwaka 2021 tuna vitu vingi sana ambavyo tutawaletea wateja.
Okay.
Tumekuwa na vikao vingi ambavyo vinaonyesha kwamba kuna mabadiliko na kuna ubunifu mwingi ambao tunahakikisha tutamfikia mteja wetu kwa kila kile anachokihitaji.
Okay.
Kuanzia wateja wadogo kabisa, wateja wa kati na wateja wakubwa. Lakini tunaamini kwamba uchumi wa nchi unachangiwa na wateja wadogo ambao wana mzunguko wa kila siku. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wakaribie I&M Bank kwa ajili ya kuleta pesa zao, lakini pia kuna mikopo tunawakaribisha wafike, tutawawezesha kibiashara. Kikubwa ni kwamba maafisa wa benki kama sisi tutambue na kutambua biashara yako, tutajua ni huduma gani tutakupa kulingana na biashara yako na mzunguko wa biashara yako na ni msaada gani ambao utaupata wa kibenki. Hatuishii hapo tu, kama tunakutembelea kila siku na kukujulia, maanake tunaweza kukushauri kwenye biashara yako, marekebisho, ni nini ufanye, ni nini ubadilishe, kwa sababu tunajua nyinyi ni wataalamu wa biashara, sisi ni wataalamu wa mambo ya kifedha. Tukihusiana basi tutasonga mbele na wateja wetu mtafika mbali na benki yenu itafika mbali. I&M ni benki yenu, benki yetu sisi wafanyakazi ni benki ya wateja, ni mali yenu. Tunaamini tutaungana pamoja.
Wazi. Unajua kuongea, nimekupenda sana kaka. Kwa hiyo nimefurahi. Yaani kuna vingi ambavyo nimeviokota okota hapo wakati tunaongea kwamba mnawafuatilia wateja wenu, mnawashauri kutokana na biashara wanazozifanya.
Yes.
Lakini kuna ambao tayari maybe walishachukua mkopo na wakafeli kabisa. Watu kama hawa wanatokea pia kwenye benki nyingine. Nyie kama I&M mnafanyaje?
Kikubwa ni kwamba kabla ya mteja wako hujamhudumia, iwe anaweka pesa, iwe anatoa pesa, kikubwa inatakiwa umjue mteja wako. Wazungu wanaita KYC.
Background yake.
Wazungu wanaita KYC, know your customer. Kwa hiyo unapomjua mteja wako ana nini, ana biashara gani.
Ana nini?
Kwa hiyo ukishajua biashara anayofanya mteja wako, kukwama unaanzia kwa wewe benka ambaye unamhudumia mteja wako.
Yeah.
Kwa sababu anaweza kaomba kitu ambacho yeye anadhania atasonga mbele, lakini kwa sababu mna mahusiano ya ukaribu, wazungu wanaita relationship, customer relationship, mna mahusiano ya karibu. Ukiwa na mahusiano ya karibu, una uwezo wa kuwa karibu na kumshauri mteja wako kwamba kwa hili unaloliomba sasa halifai. Lakini kwa sababu sisi watu wa benki tunakuwa tuna kitu kinaitwa information gap, upungufu wa taarifa kwa sisi wenyewe, na hatuwapi wateja wetu taarifa. Sisi watu wa benki tunahudumia wateja wanaofanya biashara za aina mbalimbali, lakini unamuona mteja wako amekuja na unamjua anakuja kuingiza kukuletea maombi ambayo kitu anachoenda kukifanya unajua kabisa kuna mteja fulani amekwama, au kwa sasa biashara hiyo hailipi, ina mkwamo. Unatakiwa umshauri kwamba kwa sasa nakushauri hichi ulichokiomba hapana, tutakupa hichi, tutakupa hichi, baada ya muda mambo yakiwa mazuri tutakupa hichi. Kwa sababu mteja anafanya biashara moja, labda anauza chakula, lakini wewe mtu wa benki unajua mtu wa chakula biashara yake, na una historia wateja wangapi wa chakula unao, una wateja wengine ambao wana malori, una wateja wengine ambao wanauza mafuta, una wateja wengine wanauza vitu vidogo vidogo. Unajua historia biashara moja kwenda biashara nyingine kulingana na uzoefu ulionao. Hivyo sasa sisi watu wa banki inatakiwa sisi wenyewe kwa uzoefu tulionao wa kuhudumia wateja mbalimbali na uzoefu wa kupata taarifa mbalimbali, hizo taarifa tusikae nazo wenyewe katika kufanya maamuzi ya kuwahudumia wateja, tuwashirikishe na wateja wetu ili wajifunze, waweze kuzijua biashara mbalimbali. Ukifanya hivyo, kukwama ni mara chache sana. Lakini hata kama akikwama, anaweza akawa amekwama kwa sababu moja, mbili, tatu. Ukiwa unajuana naye na upo naye karibu, una good customer relationship, mteja anakuwa wazi kwako, nakueleza nimekwama katika moja, mbili, tatu. Mtashauriana na mteja wako. Ukishauriana na mteja wako atanyanyuka. Hakuna sehemu ambapo mteja hawezi kunyanyuka kama atapata ushauri sahihi. Nasema hivyo, I&M tumekuwa tukishauriana na wateja wetu wengi sana, ndio maana hutuoni sisi tukiparanganyana na wateja, kudaiana, kukabana.
Magari yanapita huko mtaani, nyumba plot namba fulani inauzwa na benki fulani.
Magari yanapita huko mtaani, nyumba hatuendi. Hapana, tuna mahusiano mazuri na wateja wetu na tuna ukaribu na wateja wetu.
Yeah. Okay.
I&M Mwanza, mteja anakuja hapa ana shida, tunamsikiliza, tunamweleza, tunamshauri, na yeye anaona ushauri ni wa maana, anafanya jambo. Akifanya jambo anabadilisha mwenendo wake, akibadilisha mwenendo wake na biashara inaendelea kukua na benki, kwa sababu biashara mteja ikifa na pesa benki haitafika. Pesa isipofika benki tutakwama watu wa benki, lakini kama biashara ikiendelea na biashara ya benki itaendelea. Kwa nini umkwamishe mteja? Kwa hiyo hivyo tunajitahidi kujenga mahusiano. Nachokisemea, narudia tena, ni mahusiano bora kati ya mteja na mfanyabiashara.
Mahusiano bora kati ya mteja na mfanyabiashara. Kiukweli mimi ni mteja wa benki hii, lakini pia kuna biashara nilifanya ikanifelisha, yaani naweza nikasema nilifeli sababu niliingiza biashara mpya kwenye biashara zangu na nilivuta hela hapa, lakini nilikwama. Nilipokwama nikarudi, nikaongea na manager, nikaandika barua kwa sababu nilikuwa nimechukua kitu kinaitwa overdraft, na overdraft sio ya kuchezea, unajua eh. Kwa hiyo ndio hivyo, na kuna mtu alinishauri ile biashara. Unajua tunakumbana na vitu vingi, unakutana na mtu anakushauri biashara fulani ni nzuri sana, yaani wewe kabla hujafanya research nzuri ukajiridhisha, unaingia kichwa kichwa. Kwa hiyo mara nyingi watu wanafeli. Kwa hiyo na mimi pia kuna kabiashara nilifanya nikafeli, lakini nilipofeli nimehamia, yaani kuna kitu amenisaidia, sitaki kukisema. Kwa hiyo ni benki ambayo wako na mimi close, na ndio maana leo nimeacha kazi zangu nimeweza kuja kuongea nao baada ya kuniita kuja kunipa zawadi zangu. Asanteni sana boss, asanteni sana wafanyakazi wote wa I&M.
Asante. Asante.
Benki iko barabara ya Uhuru
Uhuru na Mtakuja Junction, karibu na baada ya daraja.
karibu na daraja. Kwa hiyo baada ya daraja, ninawashukuru, wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye makazi yangu ya watoto wangu wa Nifo Hope Center. Hawa watu wananiletea sana chakula na wanawahudumia watoto wangu. Kwa hiyo pia naomba Mungu aendelee kuwabariki wafanyakazi wote wa benki zote za I&M Tanzania. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Heri ya Christmas na mwaka mpya. Bye.
Karibu sana.